Mtu anayesahau mara kwa mara ni mgonjwa wa akili.
Kwa sasa hesabu zangu hazigawanyiki.
Fata nilivyokuambia.
Huoni kama ni kupoteza kitu ambacho kuligandisha mawazo mwanzoni?
Usije ukadharau wembamba wa sindano wakati hiyo sindano inashona suti.
Paka huwa anatembea akiwa ameficha kucha zake, lakini siku akizitoa ndipo utamuona ni mnyama mbaya sana.
Na hiyo ndio inamaanisha kwamba uwe sahihi kwenye uchaguzi. Yaani kitu unachotaka kukifanya fikiria kwanza mara mbili. Walioko kwenye ndoa wanatamani kutoka, ambao hatuko kwenye ndoa tunatamani kuingia. Natakiwa tuwe makini kwenye haya maamuzi tunayoenda kuingia, sababu ni majukumu mazito ambayo yanaweza kukushinda kuyabeba au kaweza kuyabeba. Ni kitendawili hicho mjomba. Nahitaji nikuache.
Lakini kabla hujaondoka, Naomba unishauri kitu kimoja.
Ndio.
Niingie kwenye huu mtego au nisiingie?
Kwenye huu mtego ni kama nyau kaona paka. Kwa kuoa na kuolewa ni lazima. Angalia usije ukaoa mwanamke kama Lausa. Nadhani unajua ni mangapi yaliyomkuta. Na kingine, vijana wengi tunaikimbilia ndoa bila kujua sheria za ndoa zipoje. Mimi nadhani hiki ungekaa ukajifikiria mara mbili mbili, au unaingia kwa tamaa ya mapenzi tu, ila hujali kuishi na mwanamke.
Wewe nao umeanza kuvuka mipaka. Oya.
Sawa bwana, kwa makini kwenye uchaguzi wako.
Nipe ishara yoyote ile. Nipe ishara yoyote ile, mimi nitakuelewa. Sina msaada mwingine zaidi yako.
Rausa! Rausa! Umeshaharibu Rausa!
Buhari, nilikuwa na ombi moja unisaidie. Nilikuwa naomba unisaidie kutega mtego kwa ajili ya Asumani. Mwenzetu kapagawa kabisa.
Hajielewi. Mimi nahisi labda ni kwa ajili ya yule binti aliyokuwa anamchumbia, huenda ndio sababu. Naomba unisaidie kwa hilo.
Wewe ukoje? Mimi napita pole, nataka nikuonyeshe njia. Ningekuwa naiona singepita njia hiyo. Nilionao sina ya kunisaidia.
Mwanzo matatizo ni kuamini kile unachokiona. Najua unatamani sana mwili wako kuwa bora. Ungekuwa ni mtu mwingine unahadithiwa kuliko kuona ulichokiona.
Mtu haruhusi kuvunja amani za nchi, ila wabaya mbona wanavunja amani ya wenzao?
Odi. Odi hapa nyumbani.
Karibu. Karibu.
Asante. Nimekuja na shida na wewe. Shida yangu ni kutokana na hali ninayoiona mbele yako na mambo yatakayotokea mbele yako. Unasahau kitu kimoja, kila anayekata ukucha wake lazima ashike wembe wake vizuri. Lakini nashindwa kuelewa kwa upande wako wewe, kwa nini umeamini wembe mpaka ukakata kidole chako mwenyewe?
Baba, usichokifahamu wewe, kila mtu lazima achange karata zake mwenyewe. Nisipochanga za kwangu, unadhani wewe ndio utakayenichangia mimi? Samahani kwa kukuweka kwenye huu mtihani, lakini mimi nimeamua kuchagua njia sahihi iliyo upande wangu.
Huoni kwamba utaumiza watu walio wengi? Huoni ya kwamba watu watakuja kuteseka kwa sababu yako wewe? Njia ya mtu anayetafuta lazima aipime urefu wake.
Ni sawa unavyosema. Kwani hao watu wamenihurumia mimi? Vipi mimi niwahurumie wakati wao hawajanihurumia?
Unasahau kitu kimoja. Kwa watu wao unaowasema hakuna aliyokusababishia maradhi ulionayo, japo ndoa yako inayumba kwa sababu ya ukosefu wa mtoto. Lakini kwa nini usiwe na tegemeo la mtu mmoja tu ambaye ana uwezo wa kila kitu, anayemiliki ulimwengu, kumiliki na wale unaowategemea wewe? Angalia, usidharau wembamba wa sindano wakati na uwezo wa kushona suti.
Sina cha kukujibu, unaweza ukaondoka.
Naondoka, lakini utanikumbuka.
Nia yenye hitaji lazima ikiri moyo unataka nini.
Muda mwingine unadhani unaweza kupatia, kumbe unakosea. Ni vigumu kuushauri moyo wa mtu kufanya unachokitaka, wakati moyo na akili vinalenga kwingine. Huoni kama ni kupoteza kitu ambacho kuligandisha mawazo mwanzoni?
Latifa alikuwa mtabiri wa kweli, ila kwa kufata akili yake ya kujifumbata ndiyo maana alipoteza uhai wake. Hakuwa tayari kuwa na muonekano kama wengine. Tamaa ilimjaa na kukiuka utaratibu uliomfanya kuwa mtabiri.
Baba, hiyo ni asili ya mtu, ila mimi nafahamu utu wangu na utu wa mtu, na wewe ndiye uliyebaki wa kutuelekeza, usitochoke. Nifahamishe nisichokijua, ila huu mzimu ni mkali.
Lausa, mbona unatembea kama mtu uliojikatia tamaa? Halafu na safari yako mbona kama vile umetoka mbali?
Rashidu, naomba nikuulize swali. Kwani sasa hivi ni mchana au ni usiku?
Hivi kuna uwezekano wa mtu kutembea huku amesinzia? Una matatizo gani wewe? Mchana huitwa mchana na usiku huitwa usiku. Hivyo basi, naomba unawe uso wako, utakuwa sawa.
Kwa hiyo unataka kuniambia maji ndio atanisaidia mimi au ni masimango ananisimanga mimi?
Mimi na uhakika ukinawa uso wako utakuwa sawa. Hata mimi nikiwa na usingizi huwa nanawa uso wangu.
Nitolee kelele. Mimi nilizani utaniita pembeni tutende tendo la ndoa ili na mimi nipate mtoto. Unaniambia kuhusu kunawa uso. Hayo maji yanaweza kunipa mimba mimi? Au yanaweza kunipa mtoto mimi? Nataka unipe mimba, nataka mtoto.
Sitaki.
Nataka mtoto.
Sitaki. Sitaki. Sitaki.